Nenda ndani kaniite. Nenda ndani yani kaniangalie kama nipo afu niite nije, sawa?
Nikakuangalie ndani kama upo baba.
Ndiyo mwanangu, fanya haraka sasa Makoko. Ndiyo, nenda kaniangalie kama nipo. Sawa mwanangu? Ah, fanya haraka nenda.
Sawa baba, toa niende basi nikakuangalie.
Wazee wenzangu, leo nimewaita mahali hapa, kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Jamani, huyu mwanangu ambaye mnamfahamu anayejulikana kama Makoko, jamani, nimeshindwa kumuelewa hata kidogo. Yani kama akili zake, yani kama hana akili yani kiujumla. Yani sijui nyie mnasemaje marafiki zangu, wazee zangu, mnanishaurije jamani?
Mzee Makoko, usinichekeshe bwana. Yaani usinichekeshe kabisa. Ukisema mwanao hana akili, hauwezi ukamshindanisha na mwanangu. Mwanangu ndo hana akili kabisa. Unaweza ukamtuma nyanya akakuletea kitunguu, ukimtuma chumvi analeta sukari, ukimtuma maji anaweza akakuletea kitu chochote anachokielewa yeye. Yaani hana akili kabisa. Kwa hiyo unaposema mwanao hana akili, usinichekeshe bwana mzee Makoko.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hebu na nini mwambie mzee, na nini mwambie. Wazee wenzangu wote nimewasikia. Sasa sikieni niwaambieni kitu.
Utakufa, utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Yaani hao watoto wenu mnaojisifia kwamba wana akili sijui vichwa mbovu, havijazidi kichwa cha mwanangu. Mwanangu Hamadi ana kichwa kibovu, nyie niwaambie. Mwanangu Hamadi ana kichwa kibovu, nyie niwaambie. Yaani ni kichwa kibovu kweli kweli. Na siwezi nikasema sijui kichwa cha aina gani, lakini matendo yake yanajidhihirisha. Ipo siku wenyewe mtajionea. Sitaki kujisifia, ila nawaambia ukweli. Msijisifie neno sijui ana vichwa vibovu. Mwanangu ana kichwa kibovu nyie. Hey, hey. Wazee wenzangu, nimewaita hapa sio kwamba tunataka tushindanishe watoto kuhusu akili zao, lakini nimewaita hapa ili tusaidiane maombi na dua la kutosha. Lakini mnakuja hapa mnaanza kusema sijui oh, mtoto wangu kimtuma hichi sijui akili zake. Sijaita kwa ajili hiyo, nimeita hii tuombe dua ili watoto wetu wabadilike. Lakini kwa kuwa mnaleta mashindano, hebu tuwe niwaitie huyo mwanangu Makoko wenyewe mjionee. Makoko, we Makoko wewe.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Makoko.
Baba, nimesikia eti umeniita, ndo nimekuja. Naam.
Aha, okay mwanangu Makoko, shujaa wangu Makoko jembe. Ah, ndo umekuja. Ni vizuri sana. Sasa sikia, nenda ndani kaniite. Nenda ndani yani kaniangalie kama nipo afu niite nije, sawa?
Nikakuangalie ndani kama upo baba.
Ndiyo mwanangu, fanya haraka sasa Makoko. Ndiyo, nenda kaniangalie kama nipo. Sawa mwanangu? Ah, fanya haraka nenda.
Wakosana na wewe.
Sawa baba, toa niende basi nikakuangalie.
Unajua unaniona kama matako yako.
A few moments later.
Baba, nimeenda chumbani kwako, nimeangalia, nimekuangalia kote hadi chini ya uvungu, nimekukuta haupo. Sasa sijui umeenda wapi. Kote nimekuangalia lakini nimekukuta haupo na sijui umeenda wapi baba.
Hii shida hii. Hichi kweli kichwa kibovu. Mwanangu afikie hapa. Kweli mzee wetu, ndugu yetu, hapa kweli umepata mtoto. Na kwa nini sijui ulimuita Makoko? Hii tabu hii.